Faida ya tatu katika aya tulizosoma ni hadhihi alwaqi'atu, tukio hili waqi'atu qatli nafsi, yani tukio la kuua nafsi. Tukio hili lililosimuliwa hapa, kharajat, lilitokea kabla amrihim bidhibhi albaqarati, katika presentation hapa ndani ya Qur'ani. Tukio la kuua nafsi limetolewa kabla ya amri ya kuchinja ng'ombe, lakini kiutaratibu ni kwamba kuchinja ng'ombe kumetajwa mwanzo kwenye Qur'ani kabla ya tukio la kuua nafsi. Kwanza aliuawa mtu, kutafuta nani kaua, ndo ikaja amri chinjeni ng'ombe. Lakini kwenye presentation humu ndani ya Qur'ani amri ya kuchinja ng'ombe imekuja mwanzo, imewasilishwa mwanzo kabla ya lile tukio lenyewe la kuuawa nafsi. Wa in wuridat fi dhikri ba'dahu, hata kama imekuja katika kutajwa baada yake. Wasirru fi dhalika, na siri iliyopo katika kufanya mabadiliko haya ya uwasilishaji mada, siri iliyopo ni kwamba atashwiku ila maarifati sababi. Mwenyezi Mungu anatumia njia ya kitaalamu. Kwanza anatoa habari itakayowapa watu shauku ya kutaka kujua undani wake, sababu yake, kisa chake, halafu ndo aje atoe hiyo sababu yenyewe awaplease watu. Tumesema kwamba wasanii haswa wa maigizo mbinu kama hizi wanazielewa sana, wanatumia. Au wasanii wa utungaji wa vitabu pia nao wanatumia mbinu kama hizi, ili ubaki kusoma habari yake. Basi atakupa habari kwanza azikuchanganye mpaka uwe na hamu ya kutaka kujua ufafanuzi wake, ambayo atakuwekea huko mbele. Anataka uendelee kwanza kusoma au uendelee kutizama filamu yake. Mwenyezi Mungu yeye sio msanii, lakini yeye katupa sisi tu taaluma, kwa sababu tumezipata hizi taaluma. Basi watu wenye fani, hakuna fani ya mambo yoyote duniani ila humu imo. Nafahamiana kwenye Qur'ani imo. Kwa hiyo kataja habari ya kwamba mmeamrishwa mchinje ng'ombe. Hata wewe ukisoma hapo huelewi, wachinje ng'ombe vipi? Kwani ng'ombe si wanachinja? Ina maana kwani wao walikuwa hawajahalalishiwa kuchinja ng'ombe ndo mwanzo wanaamrishwa? Hapana, kuna jambo maalum wewe upate shauku ya kutaka kulijua. Kwa hiyo uendelee kusoma na uzingatie kwa makini, ndo ufundi wa lugha uliotumika. Kwa hiyo sababu ya kuanza hili mwanzo kabla ya hili, ingawaje kiutokeaji limetokezea hili kabla ya hili, sababu yake ni hiyo, litashwiki, ni kutaka kumpa mtu shauku, ila maarifati sababi, atake kujua sababu fi dhibhi albaqara, iliyopelekea watu waamrishwe kuchinja ng'ombe. Sababu yenyewe ni kwamba aliuawa mtu na aliyeua akawa hajulikani, watu wakataka kumjua nani kaua, ndo ikaja hiyo amri, chinjeni ng'ombe ili mumjue muuaji wa jamaa yenu. Watakriri, na vile kurudia rudia, fi takriri wa tawdih, kurudia rudia katika kulaumu au kuweka wazi watu waliofanya makosa halafu wakajificha. Ndio maana yake Mwenyezi Mungu akapangilia hivyo, la mwisho likatajwa mwanzo na la mwanzo likatajwa mwisho. Ni kumrahisishia msomaji na kumfanya awe na hamu ya kuendelea kusoma ili apate kufahamu vizuri. Qala al-allamatu Abu Suudi, mwanawachuoni Abu Suudi amesema, wa innama ubira, kwa hakika imezingatiwa atartibu, mpangilio, litakriri at-tawbihi, mpangilio wa kukariri kauli za taubihi za kuwabeza watu, wa tathniyati takriri, na kauli ambazo huwa zinawasilishwa mara mbili mbili, linasemwa jambo halafu linarudiwa tena. Fa in kullu wahidin min qatli nafsi, hii ni kwa sababu kila moja kuanzia kuua mtu almuharramati, aliyeharamishwa kuuawa, wal istihzai, au kufanya istihzai katika masala ya maana ya dini, bi Musa alayhi salam, alikosifiwa nako Musa alayhi salam, wal ifti Waliftiyati, na kule kugeuka au kukengeuka, fi amri janayatin azimatin, kukengeuka au kuelekezwa Musa katika janayatin azimatin, katika jinai kubwa, kosa kubwa. Musa kama Musa na kwa wadhifa wake kumwambia unafanya istihzai kwa sababu ya wadhifa wake, awafanyie watu kejeli kwenye jambo la kweli. Hii ilikuwa ni kumtia Musa hatiani, ni kosa. Na pahala pazuri alipokimbilia yeye kujidefend, kasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin, najikinga kwa Mwenyezi Mungu mimi kuwa katika watu wajinga. Haya yote jadiratun, yametokea bian jadiratun, yametokea biantania alaihim, yametokea haya yote kwa sababu ya kule kuonyesha hali au dasturi au tabia mbaya waliokuwa nayo watu wa Israeli, kwamba mpaka kiongozi wao wanathubutu kumsemezea maneno mpaka akimbilie kwa Mungu kujikinga nayo, kwamba kwa hivi kwa hali ya kawaida yangeliondosha heshima yake na yakamweka katika ujinga, na yeye kama yeye kwa wadhifa wake hakupaswa kuitwa mjinga kiasi hicho. Kwa hiyo hiyo ni faida ya tatu katika maneno ya aya tulizomaliza. Alfaidatu rabia, na faida ya nne hapa iliyopo katika aya tulizomaliza, dhakara taala, ametaja Mwenyezi Mungu mtukufu ihya almauta, matukio ya kuhuisha watu waliokufa au viumbe waliokufa. Fi hadhihi surati alkarima, katika sura hii tukufu, fi khamsati mawadhi'in, katika mahala mutano. Sura hii Suratul Baqara imetaja matukio ya kufufua vilivyokufa. Tunaelewa kufa ni mara moja tu, lakini matukio haya matano yote yametokea kwa wana wa Israeli, kwamba pamoja na kwamba anayekufa hafufuki tena mpaka siku ya Kiyama, kwa wao Mwenyezi Mungu keshafanya. Kwa hiyo ndani ya sura hii dhakara taala, ametaja Mwenyezi Mungu mtukufu ihya almauta, kuhuisha waliokufa, fi hadhihi surati alkarima, ndani ya hii sura moja Bakara, fi khamsati mawadhi'i, kwenye mahala mutano. Yani pa kwanza fi kaulihi taala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyosema, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kesha tulikufufueni baada ya kufa kwenu. Wale watu 70 wale scholars, wataalamu wao, wacha Mungu wao waliofanya jeuri kule kwenye mlima Sinai, Mungu kawaua, halafu kwa dua ya mtume wao Mwenyezi Mungu akawafufua wakaendelea kuishi. Mahala pa pili kwenye sura hii fi hadhihi alqissa, ni katika kisa hichi cha ng'ombe, kwamba huyu ng'ombe aliamrishwa achinjwe, apigwe mtu ambaye keshakufa kabisa. Mtu huyu aliyekufa kafufuka, akaulizwa, akasema, akaeleza kwa kina sababu ya kufa kwake na mazingira yote ya kifo. Watu wakapata kuondosha mzozo wao. Hicho ni kitendo cha pili, au ni mahala pa pili Mwenyezi Mungu alivyotaja namna ya kufufua aliyekufa. Faqulna dhribuhu bibadhiha, tulikuambieni mpigeni huyu marehemu kwa sehemu ya huyo ng'ombe. Kwa hiyo mtu akafufuka na akasema. Mahala patatu palipotaja habari ya kufufuliwa, wa fi qissati alladhi, imetajwa habari ya kufufuliwa katika kisa cha mtu ambaye alladhina, watu ambao kharaju, walitoka min diyarihim, kwenye miji yao, wahum ulufun, hali ya kuwa wako kwa maelfu. Hawa watu walikuwa kwa maelfu, ni wengi, walitoka kwenye miji yao kwa kuogopa kifo. Pia kiko katika sura hii, inshallah tutafika, tutakisoma kwa upana, kwamba ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa adhabu ya tauni, maradhi ya mripuko. Na ni kawaida tangu huko zamani, yakitokea maradhi ya mripuko pana karantini, mlioko hapa msitoke mkenda mkasambaza tena, na walioko huko kwengine kuliko salama wasije hapa wakachukua.
Lakini hawa wao walipoona miji yao imeingia matatizo, wakawa wanatoka ati wakimbie kifo. Mwenyezi Mungu huko huko nje akawaua na halafu akawafufua. Kwa hiyo tutakuta habari hiyo inshallah kwenye sura hii Bakara. Faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum, Mwenyezi Mungu aliwaambia hao kwa maelfu, kufilieni mbali, wakafa, halafu akawafufua. Awaonyeshe kama nyinyi mnakimbia kufa, popote pale katika hii dunia mnaweza mkapatwa na kifo. Si lazima mkae hapa kwenye maradhi, mnaweza mkakaa hapa na mkasevu na mkatoka nje huko ndo mkawa mmeyakimbilia mauti mkenda mkafa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu lesani hiyo pia kawasomesha wana wa Israeli. Na mahala pengine panne alipotaja habari ya kufufua waliokufa, wa fi qissati Uzair, kisa cha Uzair, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha faamatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Amatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu alimfisha Uzair akakaa hali ya kuwa ni maiti kwa muda wa miaka 100, sio siku moja leo na leo leo akafufuliwa, miaka 100 kafa, karine nzima. Kama kulikuwa kuna watu vijana wenziwe nao pia weshakufa, alafu yeye ndo akaja akafufuliwa. Kwa hiyo kisa hicho ni cha nne, pia kiko kwenye sura hii hii, Suratul Baqara. Na kisa cha tano cha kufufuliwa aliyekufa, wa fi qissati Ibrahim, ni katika kisa cha Nabii Ibrahim aliposema Nabii Ibrahim, rabbi arini kaifa tuhyi almauta, Mola wangu nionyeshe vipi unafufua waliokufa. Mwenyezi Mungu akamuuliza, awalam tuumini, ina maana huamini na wewe? Qala bala, akasema sio hivyo, sina maana ya kuwa siamini, walakin liyatmainna qalbi, nataka tu moyo wangu utulie, nijue kaifia, kaifa tuhil mauta, nataka kujua kaifia, methodi yenyewe inayotumika, ili nikipata hiyo taaluma moyo wangu utazidi kutulia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye akampa zoezi, akalifanya hilo zoezi, akapata kutuliza moyo wake. Alijua vipi Mungu anafufua na kuhuisha kilichokufa. Kwa hiyo hiyo pia ni faida tunayoipata katika aya tulizomaliza. Maana Mwenyezi Mungu ameonyesha ndani ya Suratul Baqara mwahala mutano namna gani anafufua viumbe baada ya kufa. Na faida ya tano katika aya tulizomaliza, alfaidatul khamisa, faida ya tano ni au fi qaulihi ta'ala, neno au katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, kasema nyoyo zenu ziko kama mawe au ashaddu qaswa, ni ngumu kuliko mawe. Kwa hiyo hili neno au ndo shekhe anasema anatupa faida yake. Faidatul khamisa, faida ya tano, au neno au fi qaulihi ta'ala, liliyomo katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa, nyoyo zenu zikawa kama mawe au ni ngumu zaidi kuliko mawe. Shekhe anasema au hii bimaana bal, au hii sio maana ile hichi au hichi, hii bimaana bal, lakini nyinyi mna nyoyo kama mawe, lakini nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Yani bal ashaddu qaswa, nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyotumia mahala pengine, wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun. Au hii hapa haina maana ya ile au badala au nyingineyo, ni au ya kuwa na maana ya bal. Tulimpeleka kwa watu wake waliokuwa wengi 100,000 na kuzidi, yani 100,000 na ziada. Waqala ba'dhuhum, na wamesema baadhi ya wanawachuoni, waqala ba'dhuhum, na wamesema baadhi ya wanawachuoni, hiya litardid, hiya litardidi, hii au ni ile ya kutardidi, yomba ni hivi au hivi. Baadhi ya wanawachuoni wamesema hivyo. Au takhyiri, na wengine wakasema au hii ina maana ya takhyiri, Kuchagua ni hichi au hichi. Lakini kauli aliyoiweka yeye yenye nguvu ni kwamba au hii siyo ya takhiri wala siyo ya tardidi, ni au maana yake bal. Faman arifa haluha, atakayejua hali yake, shabahaha bilhijara, atashabihisha nyoyo za Mayahudi na jiwe. Au kama si hivyo, haziko kama jiwe, shabahaha bima huwa aksa, atazishabihisha na kitu kilichokuwa kigumu zaidi kuliko jiwe, kalhadidi, itakuwa ni kama chuma. Waman lam yaarifha, na mtu ambaye hajazielewa hizo nyoyo kiwango chake cha ugumu, basi shabahaha, atazishabihisha nyoyo hizo bilhijarati, na jiwe lenyewe. Kwa hiyo kiwango cha chini cha ugumu wa nyoyo zao ni kama jiwe, lakini wanapitana, wengine ni ngumu zaidi kuliko jiwe. Kwa hiyo unaweza ukakutana na Myahudi poa, laini laini, na ukakutana na mwingine akawa mgumu kidogo, na ukakutana na mwingine huyo ndo mgumu zaidi. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakisi, ndo maana likatumika tamko la au, kwamba hawafanani, laisu sawaa, hawako sawa sawa. Wengine walipopata ujumbe walinyooka, wakasilimu, wakawa ni watu wema, lakini wengine wakajikita katika msimamo wao wa ukabila, wanaenzi umoja wao mpaka siku ya Kiyama. Ni marufuku kwao mtu kukubali Uislamu, na atakayeonekana ana elementi za kukubali Uislamu alindwe kweli kweli na Waislamu, la sivyo watamuua. Kwa hiyo wao wanabaki kujilinda katika itikadi yao kwa kutumia mkono wa chuma. Ni watu wenye nyoyo ngumu sana, hawaruhusiwi, marufuku kwao kusilimu mtu. Yote ni mafunzo tunayoyapata katika aya zilizomalizika. Asadisa, pia kuna na faida ya sita hapa. Dhahaba ba'dhu almufassirin, wamepita baadhi ya wafasirin, ila anna alkhashyata, kwamba huu uoga hapa uliozungumzwa wa mawe, lama yahbitu min khashyati llah. Wamepita baadhi ya wanawavyuoni ila anna alkhashyata huna, unyenyekevu au uoga huu hapa, haqiqiyatun, ni woga wa uhakika kabisa, kwamba viumbe vyote vinamheshimu na kumtii Mwenyezi Mungu, vinamuogopa. Wa anna Allah Ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, jaala lihadhihi alahjara, ameyajalia Mwenyezi Mungu haya mawe haya khashyatan, ameyajalia kuwa na woga au unyenyekevu au utii fulani, biqadariha, kwa sababu ya cheo chao au hadhi yao kama mawe. Kakauluhu ta'ala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliyosema mahala pengine, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna kitu chochote duniani hapa alichokiumba Mwenyezi Mungu ila kakitambulisha Mungu wake ni nani. Kwa hiyo vyote vinavyotambua Mungu wao vinamsabihi na kumuhimidia Mungu wao, vyote duniani. Kwa hiyo viumbe vyote vinajua uhusiano wao baina yao kama viumbe na muumbaji wao. Sisi tu thakalaini ndo tuna matatizo mengi, wanadamu na majini, lakini viumbe wengine wana obey order, wanaheshimu rule of creation, ila sisi tu thakalaini, wanadamu na majini, ndo tuna matatizo mengi. Lakini Allah anasema wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, hakuna kitu chochote duniani ila kinamsabihi na kumuhimidia Mola wake, isipokuwa nyinyi tu wanadamu hamfahamu tasbihi za viumbe wengine vinavyomsabihi Mola wao inakuwaje. Nyinyi hamuelewi, Mwenyezi Mungu anajua. Waqala akharun, na wamesema wanawachuoni wengine, bal huwa min babi almajazi, sio oga kuwa mawe yanamuogopa Mungu, lakini Mungu kazungumza hilo min babi almajazi, ni katika ule utaratibu wa majazi. Panasema jambo lakini kwa kuwasilisha tu hisia za jambo jingine, sio halisi kwamba mawe yanamuogopa Mungu. Wengine wanasema hivyo. Ukisikia kuna mambo watu wanahitilafiana, hitilafu ndo zinakuja kama hivi, shekhe huyu kasema hivi na shekhe huyu kasema hivi. Uwasilishaji wa maneno ndo ule ule Qur'ani imesema. Atakayetafsiri na kutoa maelezo, kila mmoja anapata idea yake, kwa sababu ufahamu wa watu unatofautiana. Qala al-Hait, Kaqaulul qail, yani kuna maneno ya msemaji kasema. Kaqaulul qail, kuna maneno ya msemaji kasema. Qala alhait, msumari ulisema. Hiyo wanaosema ni babul majazi. Majazi ni kama hivi, ni lugha inayowasilisha jambo, lakini sio jambo kuwa ni halisi limetokea. Qala alhait, msumari ulisema. Msumari huu wa kugongomelea kwenye ubao au mahala pengine ulisema. Alhait ni nyundo, kitu cha kugongea ule msumari. Qala alhait, nyundo ilisema, lilmismari, kuambia msumari. Subhanallah. Qala alhait lilmismari, ubao ulisema kuuambia msumari. Hapa shekhe anatuwasilishia hiyo lugha ya majazi, yani ubao uliuambia msumari, lima tashukani, mbona unanitoboa au mbona unanipasua? Yani ubao unachokiona ni msumari unaoingia mle ndani. Sasa ubao unaulaumu msumari, mbona unanitoboa ye? Sasa kala msumari nao ukasema kuujibu ubao, Salmani yadukuni, muulize huyo anayenigonga huko juu, mimi siji kwa hiari yangu. Sasa ni lugha ya majazi kama hiyo. Kwa hiyo watu tena wenye fani huwa wanaingia kwenye fani. Sasa ubao unalaumu msumari, maana ndo unauona unaingia, msumari unaniumiza mwenzio, lakini na msumari nao unalalamika, lakini muulize huyo huko juu, hebu angalia, kuna nyundo ya kilo 1.5 huko, mie inanigonga ndo ninaingia huku, siwezi kuja mwenyewe. Ni lugha ya majazi. Wallahu aalam, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hiyo tunaingia kwenye aya nyingine ambayo naona hatutawahi kutokana na muda kuitafsiri. Aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, afatatma'una an yu'minu lakum waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Hivyo nyinyi Waislamu, pamoja na imani yenu mlionayo, munafikiri Mayahudi wenye sifa na tabia kama hizi, munatamaa kuwa siku moja wataamini dini yenu hawa? Afatatmauna, hivyo nyinyi munatamaa kubwa mmeweka katika nafsi zenu, an yu'minu lakum, kwamba Mayahudi jinsi mlivyowerevu wa kufanya dawa, mtawalingania wa kuaminini tu hawa, mnatamaa watakuaminini tu hawa. Wakad kana fariqun minhum, na ilhali kuna kundi kubwa miongoni mwao, yasmauna kalam Allah, wanayasikiliza na wanayafahamu vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu. Si kama wapumbavu hawaelewi, wanaelewa, lakini kule kukataa kwao ni kwa makusudi, hatutaki. Sio hawaelewi, tatizo si kuelewa. Sio kwamba Wakristo hawaelewi Qur'ani inasema nini, wanaelewa. Tatizo hatutaki. Sisi tunaona haya tulionayo bora zaidi kuliko hayo. Mungu atupe dunia tunavyotaka tustarehe, tena akhera hiari yake akatufanya anavyotaka. Hawa watu wana idea hizo, Yahudi, Mkristo, mwanga au mchawi, anatia mkataba kabisa, najua na kufuru, lakini Mungu naomba duniani nipe ninachotaka, tena uko akhera hiari yako utanifanya unachotaka nikirudi. Huyu humuwezi kwa mawaidha. Tena hayo mawaidha yeye anayajua zaidi kuliko yeye, kwa elimu yeye kasoma zaidi kuliko yeye. Kukataa yake sio ya bahati mbaya, huyu yeye kakataa makusudi, kama Ibilisi vile tulivyosoma kisa chake. Ibilisi si kama haelewi Allah ndo Mungu wake, yeye kakataa makusudi, kama Ibilisi vile tulivyosoma kisa chake. Ibilisi si kama haelewi Allah ndo Mungu wake. Ibilisi si kama haelewi Adam kateuliwa na Mwenyezi Mungu na ile heshima kapewa. Ibilisi si kuwa hakuelewa lile agizo mpeni heshima kuwa na Eli na muhusu, yote anajua, lakini kwa makusudi kakataa. Kwa hiyo na katika sisi wanadamu hawa viumbe wenzetu, haya yanakuwa ni their own choice, machaguo yao wenyewe kwa ridhaa zao, si kwamba hawaelewi. Sasa na wako ambao wafuasi wa Muhammad hao masahaba walikuwa wanafikiria labda kwa sababu hawa Mayahudi hawajaisikia tu Qur'ani, tukiwapatia sawa tukawasomea Qur'ani hawawezi kufanya jeuri kwa Mungu, hawa watamwamini Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo akawaletea au akatuletea, maana sisi natuhusu. Afatatumauna, hivyo nyinyi mnatamaa, munatumai, an yu'minu lakum, kwamba watakuaminini hawa.
Waqad kana fariqun minhum, na ilhali kuna kundi kubwa miongoni mwao, yasmauna kalam Allahi, wanayasikia haya maneno ya Allah, lakini wakishayasikia na wakayafahamu, thumma yuharifunahu, wao huwa wanayageuza kwa makusudi, wanayageuza yabadilike maana yake, ya sound vile wanavyotaka wao. Neno ndiyo la Mungu, lakini hatutaki watu walielewe hili neno, tutaligeuza watu tuwape message nyingine walielewe vingine. Ndo kama kauli ya Mwenyezi Mungu aliyosema mahala pengine mbele huku, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Popote pale walipo duniani Mayahudi na Wakristo hawataridhika na wewe Muislamu ubaki kwenye Uislamu wako, watakuharibia mpaka ufuate mila yao. Kwa hiyo Uislamu wenu wekeni pembeni, mufuate mila ya mabwana wanavyotaka. Na hilo likitendeka, na nyinyi kabisa ndo mmeshapotea, radhi ya Mungu mmeikosa. Tatizo linalomata ni mila, ule mwenendo wenyewe, hiyo dini yenyewe ndo mila yenyewe. Sasa nyinyi mkiacha mila ya Uislamu mkafata mila ya Kikristo, ndo tayari kwa Mungu mshahama, na wao ndo lengo lao, wao ndo walivyofanya na wanataka na nyinyi mufanye hivyo hivyo. Wadu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Mpaka leo wao Mayahudi na Wakristo wanatamani na nyinyi nyote lau kama itawezekana mukufuru kama wao walivyokufuru, ili muwe sawa sawa, ndo lengo. Kwa hiyo kama nyinyi mnatamaa, hawa ni wanadamu kama sisi, wana akili nao watafahamu hawa. Kufahamu wanafahamu, lakini hili ni amuzi lao la ndani. Afatatmauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi mnatamaa ya kuwa watakuaminini hawa. Waqad kana fariqun minhum, na ilhali kuna kundi kubwa la wataalamu tena miongoni mwao, yasmauna kalam Allah, wanayasikia vizuri maneno ya Mwenyezi Mungu, thumma yuharifunahu, pale wakishayafahamu ndo huwa wanayageuza geuza, yasomeke au yatendeke kama wanavyotaka wao. Min ba'di ma aqaluhu, unaona lugha hiyo, wanayageuza pale wakishayafahamu kwa kina kabisa, wao wanayageuza. Sema Mungu anataka hivi, lakini hapana, tutawazibia hawa jamaa wanaotaka kwenda huku, twende huku huku pamoja, tutakutana huko huko jahannam. Wanajua wanachokifanya, nyinyi ndo mchukue tahadhari na imani zenu. Wanayageuza maneno ya Mwenyezi Mungu min ba'di ma aqaluhu, pale wakishayafahamu vizuri katika akili zao, wahum yaalamun, na wanajua nini wanachokifanya. Sasa wewe mu'min unayetaka radhi ya Mungu, unasema na mie nataka niende peponi, wao wanaandaa mazingira ya kuiblock hiyo njia ya peponi, usiende huko. Kama wao walivyokufuru, na wewe ukufuru hivyo hivyo, mwende motoni, mtakutana huko huko, kama kwenye ghaya, kwenye sakari, kwenye nini, ndo mkutane huko, ndo wanavyotaka. Muda kwa kweli hauturuhusu kuisoma hii aya yote, lakini inshallah tutakuja kuisoma vizuri zaidi katika darsa ijayo. Ila kuna sababu nuzuli hapa katika aya tutakazosoma kuanzia hapo. Shekhe ametuwekea sababu za kuteremka aya, anasema nazalat fil ansari, ziliteremka aya fulani huku mbele kuhusiana na wenyeji wa Madina, Ansari, wenyeji wa Madina. Kanu, walikuwa hawa wenyeji wa mji wa Madina, hulafaa lilyahudi, walikuwa ni watu wanaoishi katika sijui tuiteje, wanaishi katika dhamana ya Mayahudi. Hulafaa ni mtu anaishi chini ya dhamana ya mtu fulani. Sharia za uhamiaji za zamani, hasa pale Maka na Madina, ilikuwa mtu mgeni anapoingia, unajua pale walikuwepo wageni wanatoka nchi za Yemen, wanatoka wengine Rome, wanatoka sehemu mbalimbali, kama ilivyo sasa. Unaweza kumkuta Mzanzibari anaishi Canada, anaishi USA, anaishi Australia, anaishi katika nchi mbalimbali. Lakini kuna mambo sijui ya sharia za uhamiaji, mambo ya pasipoti, ya visa na mambo mengine mengi, mpaka uingie nchini kwa watu ukubalike. Sasa sharia za siku hizo ni kwamba mtu mgeni anapotaka kuingia pale lazima apate dhamana ya mtu anayetambulikana kutoka kabila tukufu, amchukulie dhamana. Huyu mgeni anataka kuishi hapa, atakuwa chini ya dhamana yetu sisi Banu Hashim, tunadhamini kuwepo kwake.
Kwa hiyo atakapofanya kosa lolote mgeni huyu, watakaolaumiwa au kushtakiwa na hawa wenyeji wake waliomchukulia dhamana. Kwa hiyo mgeni anakaa kwa adabu na heshima. Likitokezea lolote ambalo wale wenyeji wake, wadhamini wake watashindwa kuendelea na dhamana yake, wao wana withdraw dhamana yao, inabidi huyo mtu ahame. Lakini kwa kesi ya Madina ni kwamba Madina wenyewe walio wengi wenyeji ni hawa Waarabu, lakini walitawaliwa kwa bahati mbaya. Watawala walioshika hatamu pale za kisiasa, kiuchumi, kidiplomasia walikuwa ni Mayahudi. Na Mayahudi wakawagawa wale watu pale wenyeji, makabila mawili makubwa ya wenyeji, Aus na Khazraji, wakagawana makabila madogo madogo ya wageni wa Israeli kama Banu Quraidha na Banu Nadhiri. Kwa hiyo kila kabila likawa liko chini ya himaya ya kabila fulani ya wageni wa koloni. Kwa hiyo hao ndo wanaitwa hulafa, kama wafadhili wao, sijui wadhamini wao, mabwana wao au vipi, ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa muda mrefu walikuwa wanaishi hivyo, mwenyeji ndiyo pao Mwarabu, lakini huyu yuko chini ya himaya ya Banu Quraidha na huyu yuko chini ya himaya ya Banu Nadhiri. Walikuwa wanaishi kama hiyo, wenyeji wenyewe pao wenyewe, lakini wanasarifiwa kama hivyo. Kuzidiwa kubaya duniani, yani mko kwa wingi, kwa mzo kama samaki, mnategwa kwenye nyavu moja nyote mkachukuliwa. Sasa baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, Maka katoka huko kahamia Madina. Alipokuja kakuta wameota mizizi Mayahudi pale Madina. Wao wananyonya kila kitu katika vitu vya Madina, uchumi wao, heshima zao, utamaduni wao, kila kitu kinaendeshwa na Mayahudi wachache. Miamala yote ya kibiashara ni ya kiharamu haramu tu, mambo ya riba yameshamiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni very good administrator, kiongozi wa aina yake. Hakugombana na Mayahudi, hakuwapigia milango kwenye majumba yao, hakutoa mikutano ya hadhara. Yeye kaingia pale, kapokelewa na wenyeji wake Ansar, akaanza tu kupanga vizuri mpango wake wa kuendesha endesha shughuli zake za uongozi. Kajipanga vizuri, hili haramu, hili msifanye. Kile alichokifanya Mtume kwenye administration yake kilikuwa kinawabomoa kila aina ya ubomoaji Mayahudi, wakawa wanamchukia. Alipoharamisha riba tu, kaweka matatizo makubwa ya kiuchumi kwenye uchumi wa Mayahudi. Kwanza kawaunganisha tu waliokuwa wanahasimiana, akawaambia nyinyi ni ndugu. Kule kuelewana tu kwa wenyeji ikawa ni pigo la aina yake kwa Mayahudi. Sema hawa watu tena hawatawaliki tena sasa. Kwa hiyo ukisikia wanamchukia Muhammad, wanamchukia kwa mengi, mpaka leo wanachuki naye. Kawapatanisha wenyeji, wakapatana. Akawaongoza katika ustaarabu, mambo mengi yale ya haramu akawapigia marufuku na wakamkubali. Sasa Mtume hakugombana na Mayahudi kwa vita, yeye kapanga tu utawala wake vizuri, akaleta hali nzuri ya maisha kwa watu. Basi wale Mayahudi waliozoea kuwanyonya wenyeji wakawa hawanyonyeki tena. Sasa hapo ndo wakaanza chuki zao, wakamfanyia vituko mpaka wakabidi wakimbie wao wenyewe. Mtume hakupigana nao vita, vita baridi tu vilitokea, wakashindwa kukaa Madina na wakakimbia. Kwa hiyo sababu ya kushuka hii afatatmauna an yu'minu lakum ni kwamba hawa wenyeji wa Madina Ansar walishazoea kukaa kwa wema, kwa ujirani na Mayahudi kwa muda mrefu, wengine ndo wafadhili wao. Sasa kwa sababu hiyo, kanu hulafaa lilyahudi, walikuwa ni watu wanaoishi chini ya himaya za Wayahudi, wengine ni majirani yao wema, wa bainahum, na baina yao wenyeji na Mayahudi jiwarun, kuna ujirani. Na Muhammad alhamdulillah ikawafunza haki ya jirani, wakawa wanatendeana vyema kiujirani, wenyeji Ansari na Mayahudi. Na tena jengine lililokuwepo, waradhaa, walikuwa ni ndugu wa kunyonya. Zamani kama tunavyoelewa, walikuwa wana utaratibu wa kunyonyeshea na watoto wa Arabu. Anaweza kuzaa mama, lakini akasema mwanangu nataka akalelewe na kabila fulani, atakwenda huko na atapata mnyonyeshaji, analipwa mnyonyeshaji, anamnyonyesha. Na Uislamu ulivyokuja ukaweka sharia, ndugu yako wa kunyonya ni ndugu yako, tena hamstahiki kuoana kama ni mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo wenyeji Ansari na wale Mayahudi walikuwa wana kila sifa ya ukaribu.
Walikuwa ni hivyo, wengine wadhamini wao, wengine walikuwa ni jirani zao, wengine walikuwa ni ndugu zao wa kunyonya. Mwenyeji Mwarabu lakini kanyonya kwa mama Myahudi, au Myahudi kapeleka mtoto wake kwa Mwarabu kunyonyesha. Walikuwa wana udugu kama huo wa kunyonya. Wakanu, na walikuwa yawaduna, wanatamani, wana mapenzi makubwa wale wenyeji wa Madina, walikuwa wanatamani na wanapenda lau aslamu, lau wale jamaa zao, jirani zao, ndugu zao wa kunyonya, lau wangeliwasaidia wakaslimu. Walikuwa wanapenda waje kwenye Uislamu. Sijui kama tunaelewana. Hiyo picha imepatikana. Mapenzi yao ya ujirani, ihsani waliofanyiana kwa siku nyingi, wengine ni ndugu wa kunyonya. Sasa kila mtu mwenye wake alikuwa anampenda amfahamishe Uislamu na aslimu, anafanya jitihada inayowezekana na elimu yake yote aliyonayo. Mwarabu wa Madina anataka ndugu yake wa Kiyahudi aslimu. Walijitahidi sana maskini kutaka ndugu zao hawa wa Kiyahudi wasilimu, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana kumfanya Yahudi asilimu, ngumu mno. Faanzala Allahu Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu ndo akateremsha hii aya, afatatmauna an yu'minu lakum, hivyo nyinyi ndo bado mpaka leo mnatamaa kuwa watakuaminini hawa? Maana hiyo picha huko tulikoondoka nako mpaka hapa.